Baada ya mechi za katikati ya wiki za KPL, mabingwa mwaka jana Gor Mahia bado wanaongoza ligi na alama 45. Gor Mahia ilishinda Thika United mabao 2-0 katika mechi ya Jumatano iliyochezwa uwanjani City. Geoffrey Olusimbi na Michael Olunga ndio waliokuwa wafungaji wa mabao ya Gor Mahia. Mechi ijayo ya Kogalo itakuwa dhidi ya Mathare United uwanjani Nyayo siku ya Jumapili.
We are the champions from last season, but with regard to this season, no, we just won another 3 points, and that keeps us top of the league. And we just have to try to prepare for the next game now.
Thika United itakuwa mwenyeji wa Western Stima katika uwanja wa manispaa ya Thika siku ya Jumapili.
Now we want to improve on last season. Last season we finished ninth. This time last season, this exact game last season, we had 4 wins. Now we've got 7, so that's already an improvement. We had 20 points, now we've got 25. So as long as we carry on along the same course, we'll have a successful season and we'll be able to claim that it's a big improvement on last season.
Uwanjani Afraha, mechi mbili zilisakatwa siku ya Jumatano. Ulinzi Stars ambayo inashikilia nafasi ya tatu kwa sasa ilitoka sare ya bao 1-1 na mabingwa wa zamani Tusker FC ambayo ni ya tano na alama 26. Na baada ya Joaquin Satudo kujifunga, kocha Francis Kimanzi anaonekana kukata tamaa na malengo yake ya msimu.
Not 1-1 draws, it's scoring two goals, but you get a 1 point. We even scored one for the opponent. Tunajaribu kurebuild because we had to rethink about the team, to drop some ambitions nilikuwa nazo. Nianze tena kurebuild because sometimes when you have a problem lazima drop ambitions zako uanze upya. So I had to drop some ambitions, nianze some new reconstruction. Na nafikiri ina work well so.
Aidha, Nakuru All Stars iligawa alama na Nairobi City Stars baada ya mechi hii kuisha sare ya bao 1-1. Timu zote mbili zinavuta mkia huku City Stars ikiwa katika nafasi ya 15 nayo All Stars ikiwa katika nafasi ya 16.
Leo ndio imekuwa game ya kwanza ma new signings kucheza pamoja. So naweza sema coming next game, najua hiyo combination itakuwa imeingiana.
When you come in a new team, I think there are so many things that you have to adjust. So next game we play Ulinzi.
Sofapaka ambayo ilishinda Chemelil Sugar bao 1-0 siku ya Jumanne ni ya pili na alama 33. Sofapaka itakutana na KCB katika mechi ya Jumamosi uwanjani City.
I hope to be working on the mistakes which I had today and then improve on the right things we did so that we can continue from there. And KCB, I think it is KCB. I think so. Remaining with the question, but it could be some other, but it's on Saturday. I'm having a game on Saturday.
AFC Leopards ilishinda KCB mabao 2-0 katika mechi iliyosakatwa uwanjani Nyayo.